Tuanzie Coco Beach au tuanzie Songea? Acha tuanzie hapa hapa jijini Dar es Salaam. Bernard Morrison, tukio ambalo alilifanya kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, nazungumzia kwenye mchezo uliopita limepingwa na linachukuliwa si tukio la kiungwana ambalo aliweza kulifanya Bernard Morrison. Watu mbalimbali ambao wameonekana kuweza kukemea ama kuonyesha kutokufurahishwa na kitendo ambacho alikifanya Bernard Morrison kwenye mchezo huo ambako alionekana kuwa na utovu wa nidhamu wa hali ya juu ama utovu wa nidhamu uliopitiliza kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Kamati ya saa 72 ndio ambayo watu wanaizungumzia, jicho lake liko wapi? Tutakufahamisha hapa kuhusiana na taarifa hizo ama kuhusiana na kile ambacho pia kinazungumzwa kuhusiana na Bernard Morrison. Ni kukaribishe uo wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi. Kama tayari ushakwisha kusubscribe, basi nikwambie asante, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nikukumbushe uweze kufanya hivyo, na baada ya hapo taarifa zote na ripoti zetu mbalimbali basi zitakuwa zinakufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakwepo. Mpira wa miguu ni mchezo ambao unaitwa mchezo wa kiungwana, na ndio maana wanasema kwamba watu wanakuwa maadui tu wanapokuwa kwenye ile pitch, lakini si uadui wa kupitiliza mpaka sasa kwanza labda kuleta taflan na kudhuru ama kumdhuru mwenzako ni kitu ambacho hakiwezi kukubalika kwenye michezo ama hakikubaliki kabisa kwenye mpira wa miguu ama kwenye michezo kwa ujumla, tunaita fair play. Kwa hiyo mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa kiungwana, hivyo waungwana pia hucheza kiungwana na kumalizana pia kiungwana. Bernard Morrison amekuwa gumzo ama ameteka vichwa vya habari mbalimbali kuhusiana na baadhi ya matukio ambayo yaliweza kujitokeza uwanjani kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons ambako Young Africans walitoka suluhu ya bila kufungana kwenye mchezo huo ambao ulikuwa wenye kasi na mchezo ambao ulikuwa na ushindani kwa pande zote mbili, kwa maana Young Africans lakini pia hata Tanzania Prisons ambao waliweza kuonyesha ukomavu na kuwa kwamba wao hawaihofii ukubwa wa Young Africans na kuingia kuweza kupambana vyema na kuwazuia kabisa wananchi hao kuweza kushindwa kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo huo, mchezo ambao haukuwa na nidhamu hata kidogo, kwa maana ya kwamba wachezaji ambao walionekana kuwa na hasira ama kupaniki na hapa na pale, lakini pia kutokucheza mchezo ambao si wa kiungwana kabisa ambao walikuwa wakishuhudiwa ama pia mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao niliweza kushuhudia mchezo ule licha ya Yanga kuweza kutengeneza nafasi nyingi sana, lakini walishindwa kabisa kuweza kupata matokeo kwenye mchezo huo. Bernard Morrison amezua gumzo, na hii ni baada ya baadhi ya matukio ambayo yaliweza kujitokeza ama yaliyokuwa yakionekana kwenye mchezo huo, dhahiri kabisa hayakuwa yakiungwana, lakini pia kwa namna ambavyo mwamuzi aliweza kuweza kama kumbeba hivi Morrison ama kuweza kumkingia kifua Morrison, kwa sababu zilikuwa tu ni busara za Hans Mabena kuweza kumfanya Morrison kuendelea kuwepo kwenye pichi mpaka dakika 90 zilivyoweza kumalizika. Alionekana kufanya baadhi ya matukio ikiwemo kuweza kumgonga na chupa ya maji mchezaji wa Tanzania Prisons ambaye alikuwa ameanguka chini baada ya kuonekana kwamba amefanyiwa madhambi, na Morrison baadaye wakati anachukua maji alionekana kuweza kumgonga mchezaji huyo wa Tanzania Prisons. Picha za marudio ama video ambazo zinaonekana na zinazoonyeshwa na Azam Media ambao wamekuwa kwa ukaribu zaidi kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara zilimwonyesha Bernard Morrison akiwa kwenye tukio hilo ama akitenda tukio hilo kwa kuweza kumgonga na chupa mchezaji huyo wa Prisons. Lakini hilo ni moja, lakini tukio lingine ambalo lilionekana pia kwa Morrison ni wakati ambao alikuwa akilalamikia kuweza kupewa faulo nje ama upande wa juu wa goli ambako walikuwa wakishambulia Young Africans, na alionekana kuweza kuangushwa, na baada ya hapo alivyonyanyuka alionekana kuweza kumvuta jezi mmoja wa wachezaji wa Tanzania Prisons. Pia kilitafasiriwa kwamba ni kitendo ambacho hakikuwa cha kiungwana, na Morrison alionekana kukosa nidhamu kwenye mchezo huo dhidi ya Tanzania Prisons. Na matukio hayo ambayo yameonekana yakirudiwa kwenye picha za marudio kama ambavyo nimeweza kukwambia, yameonekana kuweza kupigwa vita ama kupingwa vikali na wadau mbalimbali wa kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, na wengi wakienda mbali zaidi na kuhoji kwamba kamati ya saa 72 pia anatakiwa kuweza kutazama baadhi ya matukio kama haya ambayo yamekuwa yakitokea kwenye michezo tofauti tofauti ama kwenye michezo kadhaa ambayo inachezwa ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Lakini matukio haya ambayo yameonekana kuwa na mwendelezo na kumekuwa hakuna hatua zozote ambazo zinachukuliwa ama hakuna lolote ambalo linafanyika kwenye maamuzi kuhusiana na matukio hayo. Baadhi ya watu pia walijaribu kuweza kulinganisha matukio haya ambayo yalitokea pamoja na tukio ambalo pia aliwahi kulifanya mchezaji wa Simba Sports Club, namzungumzia Sergio Pascal Wawa wakati wanacheza kwenye mchezo wa tano wa jadi Young Africans pamoja na Simba Sports Club, kwenye tukio la kumkanyaga Ditram Nchimbi nje kabisa ya mstari, kwa maana kwamba Ditram Nchimbi ambaye alionekana ameanguka, na pia picha za marudio zilikuwa zikimwonyesha kwamba Sergio Pascal Wawa alionekana kumkanyaga kabisa kwa makusudi Ditram Nchimbi, na tukio hilo pia halikuonekana mwamuzi hakuweza kuliona na hakuna chochote ambacho pia kiliweza kuzungumzwa ama kilichoweza kutolewa maamuzi kuhusiana na hilo. Kwa hiyo ni matukio ambayo pia yameendelea ama yanaendelea kuweza kujitokeza, na haya ni matukio ambayo baadhi ya wadau wanasema kwamba wanafanya kwa makusudi bila kujali kwamba wanaweza wakawa wanalindwa ama watapata ulinzi wa kuweza kutetewa na vitu vingine ambavyo pia vinaweza kufanyika uwanjani. Na hayo ni baadhi tu ya matukio ambayo yanaonekana na kwenye michezo ambayo inapata fursa ya kuweza sisi kuishuhudia ama kwenye ile michezo ambayo inarushwa moja kwa moja na Azam Media. Yapo matukio mengine ambayo huko hatuyaoni ama hayaonekani kwa sababu michezo mingine huwa haionyeshi moja kwa moja, kwa maana kwamba kuna michezo ya ligi kuu ambayo pia haionekani moja kwa moja. Lakini haya ni baadhi ya matukio tu ambayo yanaendelea kuweza kujitokeza kwenye baadhi ya michezo ambayo inahusisha klabu hizi kubwa ama klabu kongwe kwa maana ya Simba pamoja na Young Africans ambazo zimekuwa zikitajwa. Na hivi karibuni Young Africans imekuwa ikiangukia zaidi kwenye midomo ya saa 72 ama imekuwa ikitajwa sana kuhusiana na makosa mbalimbali ambayo yamekuwa yakijitokeza kwenye michezo ambayo Young Africans imeweza kuicheza na wamekuwa wakipatiwa adhabu kulingana na sheria ambavyo inataka kuweza kufanya ama kwa namna ambavyo wanatakiwa kuweza kufanya kwenye kila mchezo. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya yale ambayo yaliweza kujitokeza. Kwa hiyo wito ama namna ambavyo watu wanapingana na hayo matukio ni kwamba kamati ya saa 72 pia iweze kulitazama kuhusiana na hili. Ngoja nipitie baadhi ya maoni ya wadau ambayo wameweza kuyaandika. Kuna huyu anasema kwamba tunaomba adhabu zitolewe tatu kwa Morrison leo, Wawa kwa Nchimbi, mechi ya Yanga na Kagere, mechi na hawa Prisons alimchezea yule winga wao. Haya, mwingine ameandika anasema kwamba huyo apewe adhabu, na anasema kwamba hilo tukio sio la kulifumbia macho. Haya, mwingine ameandika hapa anasema kwamba hiyo ilikuwa ni direct red card kwa mujibu ambavyo yeye ameweza kuandika ama kile ambacho amekiandika na kusema kwamba Morrison alistahili kuweza kupewa kadi nyekundu ya moja kwa moja. Haya, mwingine maoni yake anasema kwamba Wawa alishapewa adhabu yake, wawe tatizo wachezaji wa Yanga. Haya, mwingine anasema kwamba nakubaliana na wewe ila usawa uwepo kuhusiana na baadhi ya matukio ambayo yamekuwa yakijitokeza kwenye michezo mbali mbali. Hayo ni baadhi ya maoni ya wadau ambao wameweza kuyaandika kuhusiana na matukio haya ama kuhusiana na tukio hilo ambalo limezungumzwa ama limechukua nafasi kubwa sana baada ya picha ambazo zinasambaa, lakini videos ambazo ziko zikimuonyesha ama zikionyesha tukio hilo kwa namna ambavyo lilikuwa linafanyika. Kwa hiyo pengine kukemea hivi kunaweza kukasaidia na baadhi ya matukio pia yakawa yanapungua ama tusiyashuhudie kabisa uwanjani kwenye michezo. Mpira wa miguu kama ambavyo nimekuambia ni mchezo wa kiungwana wala si vita. Vita hii inachezwa tu kuweza kutafuta matokeo ya ushindi, lakini baada ya hapo watu wote ni binadamu na tunabakia kuwa marafiki ama tunakuwa watu wa kawaida, alafu maisha mengine pia yanaendelea kuweza kuchukua nafasi. Kwa hiyo tusubirie pia tuweze kuona kama kuna chochote ambacho kitazungumzwa ama kama kuna tamko ambalo linaweza pia likatolewa kuhusiana na hiki ambacho kimeonekana kuweza kuchukua nafasi na kwenye baadhi ya matukio mbalimbali ambayo yameendelea kuweza kujitokeza. Na hayo ni yale ambayo yameonekana moja kwa moja ama yamechukuliwa kwa ukaribu zaidi na namna ambavyo pia watu walikuwa wakifuatilia. Inaonyesha kwamba watu wamekuwa makini zaidi sasa hivi kuweza kufuatilia baadhi ya matukio ama baadhi ya vitu ambavyo vinatokea kwenye michezo mbalimbali ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kwa hiyo kazi ni kwa kamati ambayo pia imekuwa karibu zaidi kuweza kufuatilia na kuweza kuona ni namna gani ambavyo wanaweza kafanya ama wanaweza kuchukua hatua kali za kinidhamu kuhusiana na baadhi ya nyota ambao wamekuwa wakifanya mambo ambayo ndivyo sivyo na vile vitendo ambavyo havitakiwi kabisa mchezoni ama kwenye mpira wa miguu kwa ujumla. Na taarifa zitakavyotolewa ama kama kutakuwa na lolote ambalo litakuwa limeweza kufanyika, basi nitahakikisha kwamba na kufahamisha ama na kujuza hapa kwa ukaribu zaidi ili uweze kufahamu kwamba kuna 1 2 3 ambayo imeweza kuchukuliwa ama kuna hiki ambacho kamati au watu ambao wanahusika na masuala ya nidhamu wameweza kukizungumza, basi nitahakikisha pia na kufahamisha kwa ukaribu zaidi. Sasa na kuachia nafasi pia ya wewe kuweza kuyaandika maoni yako. Bila shaka umeweza kusikia kwa uzuri lakini kama uliweza kupitwa na matukio hayo, basi ni miongoni mwa yale ambayo yaliweza kujitokeza na nimeona vyema pia niweze kukufahamisha. Andika maoni yako alafu mimi nitapitia na kuwa nafanyia kazi kwa kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, basi nikwambie asante. Endelea kuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV na ni ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu na umwambie kwamba hapa ndo sehemu pekee ambayo anaweza kufahamu taarifa za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Ukiachana ule mpira ambao bado haujatua, inawezekana ukatua mkoani Kilimanjaro ambako Young Africans wako kule kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara dhidi ya maafande wa jeshi la polisi. Nazungumzia Polisi Tanzania. Je, atafanikiwa kuweza kuibuka na matokeo au vipi? Mimi sifahamu.